Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, yoyote mwenye kumuondoshea Muislamu mazito miongoni mwa mazito ya duniani. Mazito ni mengi, kwa hivyo ukamuondolea Muislamu mwenzako mazito miongoni mwa mazito duniani, basi nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama. Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, lianna aljazaa min jinsi alamal, malipo ni kulingamana ulivyofanya. Ukifanya wema unalipwa wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondoshea mazito siku ya Kiyama, na kila mmoja anajua mazito ambayo kwamba yatafikia viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo siku nzito. Waman yassara an mu'sir, yoyote mwenye kumfanyia wepesi mwenye aliyefikiwa na mazito, yassarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu humfanyia wepesi duniani na kesho akhirah. Wallahu fi auni al-abd, Mwenyezi Mungu yuko katika kumsaidia mja wake. Ma kana al-abdu fi auni akhihi, ikiwa mja yuko katika kumsaidia ndugu yake Muislamu. Ni katika mazito yanayowafikia watu leo. Kuna watu wanakopesha lakini wanashindwa kutekeleza deni. Si kwamba hataki kulipa, ataka kulipa, lakini kwa uwezo wake hawezi, ni miskini. Kwa hivyo unapomsahilishia Muislamu mwenzako wamdai, imma ukampunguzia lile deni, badala ya kuwa akulipe kamili ukamfanyia wepesi, kumwambia nilipe nusu au nilipe pole pole mpaka utakapoweza, au ukamwambia bwana, mimi nimekusamehe deni lako, hujakosa kitu ndugu yangu katika iman. Hii yote inaingia wa man yassara an mu'sirin yassarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Bali imekuja hasa hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule mwenye kumwachia nafasi anayemdai, ima kumwachia kwa kumpatia muhula au kumuondoshea deni lake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondoshea mazito. Kadhalika ni katika al-ihsan ila al-khalq al-islah baina an-nas, kuwa kufanya sulhu baina ya watu. Watu wamekosana, watu hawaelewani, ukafanya sulh. Kadhalika hadha min al-ihsan. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi surati an-nisa, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna mengi wanayoyazungumza watu ni maneno ya upuzi, hayana khairi. Mengi wanayozungumza watu, mambo mengi wanayozungumza watu ni maneno ya upuzi yasiyokuwa na maana. Illa man amara bisadaqa au ma'rufin au islahin baina an-nas. Haya ndiyo mazuri yaliyobaki katika maneno yetu tunayoyafanya. Ndugu yangu katika iman, utruk li nafsika atharan, jiwekee nafsi yako athari ambayo utakuwa ni mwenye kukumbukwa baada mautik, baada ya kufa kwako. Na si athari yoyote, ni athari njema. Na ni miongoni mwa athari njema al-ihsanu ila nnas, ni kutendea wema wenzako. Ni sawa akiwa Muislamu, ni sawa asiyekuwa Muislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuhsin hatta ila ghairi almuslimin. Leo kwa kukosekana hili jambo la kuwafanyia ihsani wasiokuwa Waislamu, asbaha almuslimuna hajara athara, wamekuwa Waislamu ni vizingiti, ni vizuizi ya wengi wasiokuwa Waislamu kukubali Uislamu, kwa sababu hakuna muamala, hawaoni muamala na akhlaq kutoka kwa Waislamu. Unzur ila nabina alayhi salatu wassalam, yaqulu ahlu alilm innahu alayhi salatu wassalam fataha qulub alibad qabla albilad. Mtume kwanza alifutahi nyoyo za watu kabla hajafutahi miji, biakhlaqihi wa muamalatihi wa kalamihi alayhi salatu wassalam. Leo Uislamu inhasara fi salati fahasb, Uislamu umekuwa ni ndani ya sala peke yake. Kuwa mtu ni Muislamu ni kusali khalas. Naam, as-salatu akadu arkani al-islami ba'da ash-shahadatayn, wala hatuna ikhtilafu katika jambo hili, lakini muamala imekosekana leo na muashara baina almuslimin. Hakuna akhlaq baina sisi kwa sisi Waislamu na baina ya sisi na wasiokuwa Waislamu. Al-ihsan hatta ila alhayawanat, al-ihsanu ila al-aramil, kuwatendea wema wale wajane waliofiliwa na waume zao. Leo ni nani anayewatia shughulini wajane? Majumba yetu mingi yamejaa watu wamefiliwa na waume zao.
Wengine wamepita miaka 30, 40, 50, na akishakuachwa, akishakufiliwa, khalas, hakuna tena kuolewa. Kuna watu ni wahitaji, wako ndani ya majumba, wamefiliwa na maisha magumu sana, hakuna mtu anayewauliza. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu kama fi alhadith as-sahih al-muttafaq alayhi, as-sa'i 'ala al-aramil wal-miskin kalmujahid fi sabilillah, yule mwenye kuwatembelea wale wajane waliofiliwa na kuwajulia hali maskini na kutekeleza haja zao, kalmujahidi fi sabilillah, ni mfano wa mtu aliyepigana katika jihad fi sabilillah. Undhur al-fadail. وقال عليه الصلاة والسلام في حديث سهل بن سعد عند البخاري: أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا، mimi na mwenye kumsimamia yatima takuwa pamoja janna hakadha. Hadha huwa al-ihsan, al-ihsanu ila al-yatama, al-ihsanu ila al-jar, al-ihsan ila al-aqriba, kuwatendea wema wale watu wa karibu zako. Leo watu wana family ambazo kwamba wako wanaojiweza, ni mtu ana chake, mtu ana lake, lakini ana ndugu yake wa karibu yuwateseka, yuko tayari kwenda kumsaidia mtu wa kando kabisa ambaye kwamba hawahusiani hata min haythu nasab, lakini ndugu yake anadhii na analalamika kwa taabu na shida ambazo kwamba zimemkumba katika maisha yake ya dunia. Ummat al-Islam, falmuhsinu kalmatar, mwenye kufanya ihsani ni mfano wa mvua. Mvua haichagui mahali, sawaun kana fi jabalin au sahl, mvua inanyesha mahali popote, haibagui. Aseme hapa kwamba hii ardhi haina rutuba, basi hapa sinyeshi, nitakwenda kunyesha mbele. La, ihsani iweke mahali popote, hata wa illam talqa ihsanan, hata kama umfanyie ihsani hakulipi ihsan, wewe mfanyie ihsan yule anayekufanyia ubaya. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulullah inna li qarabatan, mimi nina watu wa karibu yangu, uhsinu ilaihim wa yusiuna ilayhi, mimi nawafanyia ihsani wao wanafanyia mimi ubaya. Wa asiluhum wa yaqta'unani, na mimi nawaunga lakini wao wananikata, najaribu kujikurubisha kwao lakini wao hawanitaki. Wa ahlumu ilaihim wa yajhaluna ilayya. Huyu amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, afikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam atamwambia wachana, usifanye, mbona wewe ni mzuka hivi wewe hivi, na wewe hujui ubaya. Akikukata mkate tena mara mbili au mara milioni 1 kama tunavyofanya sisi. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia hivyo, amwambia in kana kama taqul, ikiwa hayo unayoelezea ndiyo ukweli, fakaannama tusiffuhumul mal, ay kaannama tad'u fi afwahihim ar-ramad al-har, ni kama unawalisha jivu moto, unawalisha jivu moto, kwa sababu jivu moto ukila utachomeka. Kwa hivyo madhara yanarudi kwao. Usidhani kwamba unapowatendea ihsan kwamba wewe ni huna akili, ni mpumbavu, ama madhara yanarudi kwa sababu wamekata kizazi, na mwenye kukata kizazi ajue ana adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.